Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Bwana, mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli, na hii inahusiana na wadau bwana, wamefuatilia, wamefukunyua, wamepekenyua kweli kweli kwa karibu kabisa kuweza kufahamu kwamba nini ambacho kinaendelea. Bwana, hii ni situation ambayo ipo kati ya ZUCHU na mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Rita. Kama unavyoelewa kwamba sasa hivi hapa moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana huko mtandaoni ni hii situation ya ZUCHU na huyu mrembo Rita. Huyu Rita bwana ndiye mchepuko wa Diamond Platnumz. Yani huyu Rita ndiye mwanadada ambaye amekuwepo katika mahusiano na Diamond kwa siri. Unaelewa bwana huyu Rita bwana amekuwepo katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa siri, na sio kwa muda mfupi, ni kwa muda mrefu sana amekuwa katika mahusiano hayo. So kuna situation nyingi sana zimetokea, wametoboleana siri nyingi eh, lakini basically vitu vingi sana ambavyo tumevifahamu kuhusiana na haya mahusiano vimetoka kwa huyu Rita, kwa sababu Rita ndiye aliyefunguka mambo mengi sana kumuhusu Diamond, ikiwemo Diamond kumzungusha kwenye swala la kodi. Yani Diamond amempangia, lakini mwisho wa siku kodi akawa hataki kulipa na anamkwepa kwepa. Diamond alimwahidi kwamba asifanye kazi sehemu nyingine yoyote, yeye atakuwa anampa hela kila mwezi au either atakuwa atamfungulia biashara. Diamond alimwahidi huyu bidada atamnunulia gari, lakini vyote hivyo hajatekeleza hata kimoja, kitu ambacho kimemfanya huyu binti aamue kuachana na Diamond mazima. Umeona bwana huyu binti ameachana na Diamond mazima kutokana na kutokutimiziwa hayo mahitaji ambayo yeye alikuwa anayataka kutoka kwake Diamond Platnumz. Sasa pia vile vile kuishi hapo, binti akaja akatoboa siri kwamba alikuwa na ujauzito wa Diamond. Umeona bwana hata hela ya maembe pia ilikuwa inambidi amuombe Diamond amletee. Umeona? Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile binti akaja kutoboa siri kwamba South Africa huko yeye mwenyewe ndo alikuwa anaenda kwa kujilipia ndege kumfuata tu Diamond kipindi Diamond anashuti show ile ya Young Rich and Famous Africa. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Diamond alikuwa akimchiti huyu binti na Fantana yule ambaye anashuti naye ile show ya kule South Africa. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, huyu binti amekuja kufunguka mazito haswa, umeona bwana. Na kutokana na hiyo situation bwana, moja kwa moja wadau wameanza kuifuatilia kwa karibu, wameanza mpaka kupekua, maana huyu binti sasa hivi amepata umaarufu kutokana tu na hiyo skendo ya yeye kudate na Diamond, maana alikuwa na followers 55,000 huko Instagram, lakini sasa hivi tayari ana followers almost laki, yani ana followers 100,000. Maana juzi tu hapo alikuwa 86,000, kutoka 55,000 akafika mpaka 86,000, sasa hivi washafika laki. Umeona bwana. So hii issue imekuwa ni very deep kwa sasa. Hii issue imekuwa very deep na watu wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu sana huyu dada, ndio maana nimekuambia hata followers wameongezeka. Na katika kumfuatilia fuatilia, kupekenyua pekenyua, watu wakaja wakagundua kwamba Diamond bwana alikuwa akinunua kitu anawanunulia wote wawili. Kwa mfano, inasemekana kwamba Diamond alinunua gauni la ili mimi naona kama vile la njano, sijui kijani, sioni vizuri. Wadada nadhani mtaniambia hii ni rangi gani, lakini hili gauni alinunua, alimnunulia ZUCHU. The same gauni akamnunulia pia huyu binti ambaye alikuwa anachepuka naye ambaye anaitwa Rita, na wote wakalivaa. ZUCHU na Diamond walivaa ili, ZUCHU alivaa ili gauni kipindi yuko na Diamond Dubai, alafu huyu binti Rita yeye alilivaa na yeye pia akapiga nalo picha na pamoja na video huko mitandaoni, utamwona huyu binti akiwa amevaa gauni hilo. Kwa hiyo sasa hivi ni vitu ambavyo vime make headline. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba je, ni nani ambaye amependeza zaidi na gauni hilo? Na watu wanajiuliza kwamba kwa nini Diamond alikuwa anafanya vitu kama hivi, kwamba hawa mabinti wananunulia nguo za kufanana na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana kwamba alikuwa anawanunulia sare sare. Haya, kwa hiyo hapa kuna page imekuja imeripoti imeandika kwamba da, bwana kumbe jamaa alikuwa anawanunulia vitu sare sare. Page nyingine amesema kwamba bwana Diamond alikuwa ananunulia hao mabinti nguo sare sare. Tunaona hili gauni alilovaa ZUCHU linafanana na lile gauni alilovaa huyu binti mwingine, lakini uvaaji wao umekuwa tofauti. ZUCHU yeye amepitisha nyuma ya shingo mikanda miwili, huyu dada yeye gauni lake amepitisha mikanda yote upande mmoja. Mambo hayo. Haya, so hapa nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hizo rumors ambazo zimesambaa mtandaoni kwamba Diamond kumbe alikuwa anawanunulia mpaka nguo sare sare hawa mabinti. Wadau hapa wamekuja kudondosha comment nyingi sana. Haya, kwa mfano Cox Dawa Yao anasema kwamba bwana, nyimbo mpya ya ZUCHU ataongea mengi sana, itakuwa ina verse 6.
Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kwa haya yote aliyotokea sasa hivi, Zuchu akisema kwamba atoe ngoma ataongea mambo mengi sana ambayo amekutana nayo katika mahusiano yake au katika mapenzi yake na Diamond, hususan kwa haya mazito ambayo ameyapitia hivi karibuni. Kwa sababu fikiria, Zuchu amepitia mambo mangapi kwenye mapenzi tokea enzi zile za Fantana. Wakaja wakaachana, wakaja wakagombana na Juma Lokole mpaka Juma akafukuzwa kazi. Kukawa na hizo rumors za kwamba alizosema Mange kwamba Mama Dangote hamtaki, mpaka hii issue ya hizi video ambazo pia zimevujishwa na Mange. Umeona bwana, wadau wanakuambia kwamba Zuchu akitoa ngoma itakuwa ni moto. Itakuwa ni ngoma nzito, itakuwa ni bomu kombola na itakuwa lina verse 6 kwa mujibu wa wadau. Haya, Bongo Press anasema kwamba bwana, bado nasimama na huyu Miss Rita mpaka alipiwe kodi. Kuna mtu yuko hapa anasema kwamba yeye bado anasimama na huyu Miss Rita mpaka Diamond amlipie kodi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli msikute kanunua dazani moja. Tusikilizie wengine nao pia watakuja kujitokeza walionunuliwa nguo hii hii na Diamond. Haya bwana, huyu anaitwa Yasini Hamis anasema hivyo kwamba hizi nguo ambazo tumeona Zuchu na huyu dada Rita wamevaa zinafanana, lakini utakuta Diamond akununua mbili tu, labda alinunua hata 12, ila tumeziona hizi mbili mtandaoni. Tusikilizie wengine nao pia watajitokeza na gauni hilo hilo. Umeona bwana? Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba tusikilizieni, wengine watajitokeza. Haya, kwa mtu usema bwana, hizo nguo ukichukua moja 30,000, ukichukua mbili unapewa kwa 50,000. Mondi akaona da, bwana aokoe 10,000 hapo, akaamua anunue mbili. Ili hela nyingine hiyo 10,000 akanunulie maembe. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu kusema bwana, wanaume tuna mitihani kweli kweli, michepuko anakuwa kama kioo, sio poa. Kwa mtu anasema bwana Rita ni mzuri, alafu zingatieni ilogu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, jamani, Diamond ni jambazi sugu kwenye movie ya Sensia. Kwa sababu kwamba Zuchu anenepe kidogo jamani. Hey, hilo gauni alijamkaa vizuri. Cheki huyu binti huku pembeni. Mambo hayo. Haya. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bana, ukiwaamini wanaume, mwanaume anayetaka kwa mtu anasema kwamba bwana, ukiwaamini wanaume umeyataka wewe mwenyewe. Always kaa upande wa I love you too. Umeona eh? Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini kama ilivyokuwa kawaida. Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.